Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye semina hii, mafundisho haya mazuri kabisa ya namna ya kushughulikia roho za maeneo. Ukweli ni kwamba watu wengi wamekuwa wahanga wa roho za maeneo. Yaani kuna mtu amehama sehemu moja kaenda sehemu nyingine, biashara yake imekufa. Alikuwa na tabia fulani, katoka A kaja B, kawa mzinzi. Wale ambao wana uzoefu na Zanzibar wanafahamu. Watu wengi ambao wanatoka mkoani wanakuja Zanzibar, wengi wao hasa wadada wanajikuta wameanza kujiuza kwenye mahoteli, wameanza kujiuza, wamekuwa watu ambao hawakuwa wao, wamekuwa kama ni vijana, wengine wanageuka kuwa mashoga. Hii ni kwa sababu watu wengi hawana ufahamu juu ya roho za maeneo. Sasa kama huna ufahamu, haimaanishi hautakuwa mhanga. Maandiko yanaweka wazi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wamefanywa mateka kwa kukosa maarifa, Isaya 5:13. Maana yake ni nini sasa? Haya maarifa ni ya maeneo, ni roho za maeneo. Ndio maana Mungu akataka nikufundishe hiki kitu. Wewe ambaye pengine ni intercessor, wewe ambaye unatamani kukua katika kumjua Mungu, kukua katika kuutawala ulimwengu wa roho. Kama hujautawala ulimwengu wa roho, huwezi kuutawala ulimwengu wa mwili. Kama haujui ulimwengu wa roho, utakuwa ni mtu wa kushitukizwa. Yaani utakuwa unakutana na matokeo, biashara imekufa tu hujui imekufaje. Huduma imekufa hujui imekufaje. Ghafla watu hawakutaki tu kwa sababu hujui kitu kinaitwa ulimwengu wa roho. Kabla sijaingia sasa, naomba tushukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema na kibali chako. Ninaomba sasa kwa ajili ya neema yako hii ifunike kila mmoja ambaye atasikia. Natakasa ufahamu na mioyo ya watu hawa wakapokee na kutunza kile ambacho umekusudia waelewe, katika jina la Yesu, amen. Chukua kalamu na daftari, ni muhimu sana, na Biblia yako. Tuanze sasa haya masomo, haya mafundisho ambayo naamini yanaenda kumjenga mtu, yanaenda kumbadili mtu mmoja. Amen. Andika namna ya kushughulikia roho za maeneo. Namna ya kushughulikia roho za maeneo. Cha kwanza lazima ujue tunaposema eneo tunamaanisha nini. Okay? Kibibilia tunaposema eneo tunazungumzia mambo matatu. Tunazungumzia anga, bahari, tunazungumzia pia ardhi au nchi kwenye Biblia. Okay? So kibibilia tunapozungumzia eneo tunazungumzia anga, bahari na ardhi. Kwa haya mafundisho yataanza na nitafundisha hii siku ya kwanza overview, lakini nitakuja nianze kuchambua eneo moja baada ya jingine. Amen. Na utagundua vitu vingi sana kwenye nchi, kwenye bahari na kwenye anga. Kuna watu wamefungwa na roho za maanga, yaani maanga ndio yamewazuia wasipige hatua. Kuna watu bahari ndio imewashikilia. Kuna watu nchi ndio tatizo kwao, yaani ardhi ndio imewashika. Ehe. Hawa ni watu ambao biashara anajaribu kufanya, ameshindwa, amebadili biashara, lakini bado haiendi sawa. Kama hauna haya maarifa utajikuta ni muhanga, kuna ugumu unaupitia. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana ukawasaidia watu wengine pia kujifunza, uwatumie na itakuwa baraka sana. Amen. Sasa kibibilia eneo linaweza kuwa anga, bahari au ardhi, lakini maeneo yote haya ambayo nimeyataja haya matatu tulikabidhiwa wanadamu kuyatawala kabla ya anguko la Eden. Haleluya. Lakini pia kabla ya anguko la Adam, mwanadamu alikuwa kuhani na mfalme. Lazima ujue hicho. Amen. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana moja ya kitu ambacho Yesu anakuja kukirudisha ni nini? Ni ukuhani na ufalme. Tunaposema wewe ni mfalme, tunamaanisha moja ya kitu ambacho nakitawala ni ardhi. Haleluya. Ni eneo. Hakuna mfalme ambaye anatawala pasipo eneo. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anatukabidhi kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na wadudu wote watambaao katika nchi kavu, alikuwa na tafsiri anasema nimewafanya kuwa wafalme. Lakini lazima ujue kitu kimoja pia, katika bustani ya Eden Adam alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana. Kwa hiyo kulikuwa na priesthood, ukuhani, kwa sababu ukuhani ni pale ambapo mwanadamu sasa anakuwa na kuingiliana na Mungu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukagundua Adam aliumbwa kama kuhani na mfalme kabla ya anguko katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Shetani alipokuja kuwahadai, kuwadanganya, Moja ya kitu alichokuwa anakitafuta ni ule ukuhani wa Adamu na ufalme. Yaani alikuwa anataka cha kwanza ukuhani, maana yake kusiwe na mahusiano kati ya Mungu na Adamu, na cha pili ufalme, yani haya maeneo ambayo Mungu amewakabidhi wanadamu, shetani hayamiliki. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Nimesema hivi. Nimesema kwamba kabla cha kwanza eneo linatafsiri maeneo matatu. Eneo linatafsiri vitu vitatu: anga, bahari na nchi. Na nikasema kwamba kabla ya anguko la Adamu, Mungu alimuumba Adamu kama kuhani na mfalme, kwamba ukuhani awe na uhusiano naye, ufalme atawale haya maeneo aliyoyataja. Shetani alipokuja bustani ya Eden kumlaghai Adamu, alikuwa anautafuta ukuhani na ufalme ambao Adamu alipewa. Na ndio maana cha kwanza ambacho Mungu alimwambia Adamu kwamba ukila, amen, tunda la kati utakufa. Maana yake ni nini? Hautakuwa kuhani, hautakuwa na mahusiano na mimi tena. Kifo cha kiroho. Hamna kuhani ambaye amekufa rohoni. Amen. Ukifa rohoni maana yake muunganiko haupo. Cha pili Mungu alichofanya baada ya ile dhambi kufanya, baada ya kufa, maana yake ukuhani wake ukafanyeje? Ukawa na doa. Namba mbili, alifukuzwa bustani ya Eden. Kwa maana nyingine hakuwa mtawala tena. Haleluya. Maana yake hakuwa mfalme tena. Na hapo ndipo shetani alipoingia sasa kuwatesa wanadamu. Haleluya. Naomba nikusomee hili andiko, Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Haleluya. Haleluya. Kidogo tutazungumza mambo ambayo nataka unisikilize vizuri. Amen. Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Eneo la kwanza mkatawale, mkatiishe. Kwanza kuna namba 1 zaeni, namba 2 mkaongezeke, namba 3 mkaijaze nchi, namba 3 mkaitiishe, namba 4 mkatawale. Haleluya. Moja ya kitu kikubwa hapo nakishika ni nini? Mungu alitaka sisi tutawale. Kutawala wapi? Cha kwanza samaki wa baharini, maanake katika bahari. Namba 2 ndege wa angani, wapi? Katika anga. Namba 3 kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kipindi hiki tunapewa ya maelekezo, malaika walikuwa wameshaumbwa. Yaani kwa maana nyingine shetani alikuwepo. Haleluya. Na shetani alikuwepo na haya yote aliyajua. Ndio maana alipoenda bustani ya Eden alienda kuyatafuta haya. Haleluya. Sasa baada ya anguko la Adam na Eva, Adam mwenyewe alimpa shetani umiliki wa dunia na kumfanya shetani kuwa mfalme wa ulimwengu huu. Kitu cha kwanza Adam alinyang'anywa ni nini? Ni ule ufalme aliokuwa amepewa, ule utawala aliokuwa amepewa. Ukisoma ile Yohana 12:31, tunaenda polepole ili uje ujue, sawa kwamba kivipi sasa shetani bainao lazima tumsumbue. Kwa nini watu wengi wamefungwa biashara, huduma zao? Ni kwa sababu ya kile kilichofanyika bustani ya Eden. Nataka ujue kwanza. Amen. Kwa hiyo cha kwanza ambacho shetani alifaulu kukichukua nimekwambia ni ukuhani, lakini pia cha pili alichukua ufalme. Okay. Yohana 12:31. Yohana 12:31. Haleluya. Inasema Yohana 12:31, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu huu. Huyu ni nani? Ni shetani. Yesu mwenyewe anamuita mkuu. Sasa huo ukuu ameutoa wapi? Adamu alimpa funguo. Haleluya. Ndio maana tunakuja kuona hata shetani alipokuwa anamjaribu Yesu. Haleluya. Shetani aliposema kwamba yeye ndo mmiliki wa vyote, Yesu hakusema hapana, sio kweli. Amen. Maana yake ni nini? Shetani alifanikiwa kuchukua ufalme na ukuhani kutoka kwa Adamu kwa uhalali. Ufalme ni nini? Ni utawala. Ufalme ni nini? Ni pale ambapo yeye ndo anakaa kwenye kiti kile cha kutawala. Haleluya.
Naomba nikusomee ile Mathayo 4:8 hadi 9. Natengeneza msingi vizuri ili tuelewane. Amen. Usije ukasema mbona Yesu alishakufa tukafanya hii. No, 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 no. Kuna kitu lazima tukushughulikie. Amen. Mathayo 4:8 hadi 9. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kwa tafsiri nyingine, haya yote ni ya kwangu na mimi nampa nimtakaye. Mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hatuoni Yesu akisema hapana, hivi sio vya kwako. Amen. Kwa sababu ukweli ni kwamba Adamu alimkabidhi pale bustani ya Eden. Haleluya. Mauti ilipoingia duniani ilichofanya ni nini? Ilichukua vyote vilivyokuwa Mungu amempa Adamu, afu akakabidhiwa Shetani. Mtoto wa Mungu. Ukijua hili, maana yake utafahamu kwamba unahitaji kuelewa ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Shetani mwenyewe anakiri wazi kwamba yeye humpa yoyote atakaye. Hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Tafsiri nyingine ni kwamba vyote vilikuwa ni vya Shetani. Ndio maana Yesu anamuita Shetani mfalme mkuu wa ulimwengu huu. Haleluya. Sasa lazima tujifunze kitu hapa cha msingi sana. Ni kwamba anga, bahari na nchi ni mwanadamu ambaye alipewa. Lakini huyu mwanadamu alipopewa, lazima tujue utaratibu wa Mungu. Akikupa kitu huwa achukui. Na kuna muda wala hakulazimishi ukitumie vipi. Haleluya. Ndio maana kuna watu walipewa kalama za uponyaji kama zawadi, wameshakengeuka na bado zinafanya kazi. Maana yake hawajanyang'anywa na Mungu. Kwa hiyo hata Mungu alipompa Adam kutawala, alimkabidhi, kamkabidhi anga, bahari na nchi. Maana yake ni nini? Yeye alipompa alimalizana naye. Yeye Adam ndo angeamua ampe nani. Haleluya. Bahati mbaya alichagua kumpa Shetani kwa kuvunja kanuni. Unajua kuna watu wanafikiri ili umpe Shetani uhalali ni lazima ukae naye meza moja muongee. No, kuna kitu ukifanya tu kwenye ulimwengu wa roho ni tafsiri ya kwamba hapa umefanya hiki. Haleluya. Ukisoma Biblia yako kwenye Zaburi inasema nini? Nchi amewapa wanadamu. Amen. Maana yake ni nini? Sisi ndo wamiliki halali wa nchi. Haleluya. Lakini baba ambaye ni mwanzilishi Adam alimkabidhi Shetani. Sasa Yesu anapokuja duniani, process zake, lengo lake kubwa, ule mchakato wote ulikuwa kwanza kushughulika na dhambi, kwa sababu ndio ilikuwa mlango uliotumika na adui kujimilikisha vile ambavyo wanadamu walikuwa wamepewa. Sasa kwa nini Mungu anakuja kuvirudisha? Kwa sababu aliwapenda wanadamu, hakutaka shetani amiliki. Ndio maana unaona anakufa msalabani kwa ajili yetu. Cha kwanza kurudisha ukuhani, na cha pili kurudisha ufalme. Ndio maana anasema, nadhani Petro anasema, anaina nyie ni ukuhani wa kifalme, nyie ni makuhani na wafalme. Hiki kitu kilikuwa chenu, lakini kilikuwa kimeibwa na adui. Huwezi ukawa mfalme kama unatawaliwa kwenye eneo. Tukisema we ni mfalme kwenye eneo, maana yake hakuna mwenye anayekupa oda. Maana yake ni nini? Biblia inapokuita mfalme, wewe hapo ulipo, tunategemea kwamba wewe ndo unamiliki. Amen. Wewe ndo unatawala. Hawezi wakakuzuia. Amen. Watu wengi kwa sababu wameshindwa kutembea kwenye dimension ya kifalme, wamejikuta wakiwa wahanga. Wanaomba ndio, wananena kwa lugha, wanafanya vitu, lakini kwa sababu sio wafalme, maana yake nini? Kwenye eneo la umiliki ni changamoto kwao. Huwezi ukamiliki kama hujawa mfalme. Haleluya. Sasa naomba tuingie deep zaidi. Tuingie deep zaidi. Haleluya. Kuna mambo ya kuzingatia hapa, andika mambo ya kuzingatia. Namba 1. Mambo ya kuzingatia ya muhimu sana. Namba 1. Haleluya. Namba 1. Sorry. Cha kwanza, eneo lolote ni lazima kuwe na mtawala au mmiliki. Hakuna eneo lolote ambalo halina mtawala au mmiliki, yani halipo. Hata hapa Tanzania eneo ambalo hamna mtu aliyenunua ni la serikali. Amen. Yaani kwa maana nyingine rais anamiliki ardhi, serikali ndio inamiliki ardhi, mfalme ndo anamiliki ardhi, ardhi ni ya kwake. Zamani hadi watu walikuwa ni wa mfalme, ndio maana alikuwa anaoa yoyote anayetaka. Haleluya. Maana yake kwa maana nyingine hakuna eneo ambalo halina mfalme, hakuna eneo ambalo halina mmiliki au mtawala. Haleluya. Hicho ni kitu cha kwanza inabidi ukiandike. Namba mbili, mmiliki halali wa eneo lolote ni yule anayemiliki rohoni kwanza kabla ya mwilini. Mmiliki halali wa eneo lolote ni yule anayemiliki kwanza rohoni kabla ya mwilini. Sasa mtoto wa Mungu lazima ujue. Amen. Yaani ukiona hii Zanzibar ilivyo, sina ina sijui wanaita kata, sijui wanaita nini. Sina vipande vipande. Amen. Okay, mfano ina wilaya labda mjini Magharibi, okay? Kusini Unguja, kaskazini Unguja, okay? Kusini Pemba, kaskazini Pemba. Kama ambavyo vimegawanywa na kuna kiongozi wao aliyesimama mkuu kwenye ulimwengu wa roho yupo pia. Amen. Sasa ikitokea mmiliki akawa anamiliki hapa duniani lakini rohoni sio yeye, maana yake ni swala la muda, wakiamua kumtoa wanamtoa muda wowote. Kama ukinunua shamba ukapewa na hati miliki ya shamba lakini hujatawala wewe pale kwenye ile ardhi, ndio maana hiyo inawekwa wakfu. Tunapoweka wakfu maana yake wewe ndio unasimama unakuwa mtawala. Amen. Yaani Mungu anatawala kupitia mtu. Haleluya. Maana yake ni nini? Watu wengi kwa nini wamejikuta wanajenga nyumba wanakimbia? Kwa sababu wanamiliki, wana hati miliki za hapa duniani, lakini rohoni kuna mtu anamiliki. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue, hili ni jambo la msingi sana. Tunaanza kumiliki rohoni kabla ya kumiliki mwilini. Haujawa mmiliki halali paka umemiliki rohoni. Haleluya. Ili huo mji ambao unakaa uweze kuutawala, mambo yaanze kwenda vizuri, ili biashara yako ianze kwenda vizuri bila kizuizi, ili huduma ifanye vizuri. Kwa mfano, ili kanisa lolote likue kwenye mji fulani, lazima yule kuhani wa pale asimamishwe na Mungu na kuwa juu, awe mfalme katika ulimwengu wa roho. Hapo ndio utaona watu wanakuja kila upande. Kama ni intercessor lazima ajue kuomba hivi vitu. Kama hajui kuomba sawa sawa na haya maarifa, maana yake ni nini? Watakuwa wanaomba kanisa liongezeke na hawajui namna ya kuomba. Kama mkuu wa anga hajashuka, kama mkuu wa bahari hayuko chini yako, kama mkuu wa nchi kavu hapo hayupo chini yako, maana yake ni ngumu sana watu kufika kwenye huduma. Haleluya. Mmiliki wa eneo lolote ni yule anayemiliki rohoni kwanza kabla ya mwilini. Ni kweli kiwanja umekilipia milioni 3, lakini kama rohoni hujamiliki wewe, utaondolewa hapo. Utaondolewa hapo. Hapa watu wanajenga nyumba alafu anashindwa kuishi. Kila siku kuna mazingaombwe, au anaanza kujenga nyumba hamalizi, kwa sababu kisha waiwa rohoni, my friend. Haijalishi huku chini una hela au hauna, it is impossible. Haiwezekani. Namba 3, eneo ambalo una hati ya umiliki mwilini na sio rohoni, muda wowote utaondolewa kama wakitaka. Amen. Yaani eneo ambalo una hati miliki mwilini lakini sio rohoni, hilo sio eneo lako. Eneo ambalo una hati miliki mwilini lakini rohoni hautawali, hilo eneo sio la kwako. Haleluya. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naomba, nikawa nataja maeneo, natawala, nafanya. Nilifika eneo moja, nilivyolitaja kuna kama kiumbe kilikuja upande wangu wa kulia from nowhere. Maana yake ni yule mkuu wa lile eneo. Yule mkuu wa lile eneo alisimama akasema, nani tena anajaribu kuninyang'anya? Huyu ni nani? Amen. Ili kanisa likue, ili huduma yako ikue, kazi yako ili iwe na wateja, lazima umkamate mkuu wa anga pale. Kwa sababu as long as yule ndo anaendelea kutawala, ataitawala hadi biashara yako. Yeye ndo ataamua wateja waje au wasije. Haleluya. Sema amen. Namba 4. Ikiwa shetani anamiliki rohoni, basi mwilini lazima aweke wakala. Amen. Yaani iko hivi. Kumbuka tunapozungumzia eneo, kuna eneo lolote linatawaliwa rohoni na mwilini. Yaani lazima liwe na mtawala rohoni na mwilini. Sasa rohoni ni roho. Amen. Mwilini ni mwanadamu. Kwa hiyo shetani kama anatawala mfano Tanga, Okay? Maana yake ni kama akishalishika lile eneo la Tanga, lazima kuna mwanadamu ambaye ni wakala wa shetani ambaye ndo atakuwa mwakilishi katika mwili. Maana yake ni nini? Yeye ni wakala, anafuata maelekezo ya huyo shetani aliyeshika anga. Haleluya. Ikiwa shetani anamiliki rohoni, basi mwilini lazima aweke wakala, mfano wachawi, waganga, wasoma nyota, Freemasons na wengine. Au ni mawakala, hao ndo wanatumika kutawala. Kumbuka kuna kipindi kimoja nikiwa huko mkoani, kuna mchawi mmoja alikuwa anasema yeye ndo mkubwa, yeye ndo mkubwa wa kata hii yote. Yule bibi ndo kakubwa ka kata hii, maanake kamewekwa na shetani pale. Amen. Mkuu wa hiyo kata. Kwa kweli kuna nini wa kata, sijui ni kiongozi wa kata huyo wa serikali, lakini sio yeye. Yaani yeye kawekwa kama pambo. Ndio maana wakiamua kumtoa kwenye uchaguzi wanamtoa. Amen. Ndio maana huwezi ndio maana wanasiasa wengi ni wachawi. Kwa sababu gani? Uchague kimoja. Aidha upigane vita rohoni, umwangushe aliyekaa pale, au uungane naye. Kwa sababu sasa wanakuwa hawana maarifa ya kiroho. Unajikuta mbunge wa Katavi ataenda kwa mganga, lazima anegotiate na ile roho inayotawala Katavi. Amen. Haleluya. Kama ni upande wa giza, maana yake ndo hapo ataenda kwa waganga. Kama ni upande wa nuru, maana yake by any means hilo eneo atakaa tu ambaye ni wa nuru, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo atakuwa anatawala pale, hata ruhusu mwingine aingie. Haleluya. Ndio maana tunaona huko Babeli Nebukadnezar alikuwa anatawala, lakini kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na roho nyingine inatawala, na ile roho ilikuwa inamtumia. Anaweza akawa ni Mungu lakini anatumia mtu. Haleluya. Namba 5, ikiwa Mungu anatawala, haleluya. Ikiwa Mungu anatawala rohoni katika eneo, basi ataweka mwanadamu, yani mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu ambao kwenye maeneo wao ndo wamewekwa, ndo wakuu wa yale maeneo. Haleluya. Ehe. Maana yake ni nini? Hata ufalme wa giza wakitaka kuliteka lile eneo, lazima washughulike naye yeye. Ndio maana ukishaona mtu amekuzwa na Mungu, amefika mahali pa juu, lazima umuombee sana. Kwa sababu yeye anaanza kutumika kama lango sasa. Wakimwangusha yeye, wametawanya wote pale. Ndio maana maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Haleluya. Nataka ujue haya mambo matano. Namba 1, eneo lolote ni lazima kuwe na mtawala au mmiliki. Sawa eh? Katika rohoni na mwilini. Sawa eh? Lazima. So hicho ni kitu cha msingi sana. Nimetaka ujue haya kwa sababu gani? Hii sehemu ya kwanza, ili sasa ujue kwamba kuna matatizo unapitia ni kwa sababu bado kuna mkuu wa anga pale amekaa, bahari inakutawala, au pale kwenye nchi kavu wachawi ndio wameshika lile eneo. Haleluya. Kumbuka, shetani hawezi yeye mwenyewe kuja kufanya kazi duniani kwa sababu yeye ni roho, anatumia wanadamu wenye miili kufanya kazi yake. Vile vile Mungu ni roho, haji mwenyewe kufanya kazi, bali anatumia wanadamu wenye miili kufanya kazi. Haleluya. Sasa ni wewe uamue uifanye kazi ya Mungu au ruhusu shetani na mawakala wake wa kutawala. Haleluya. Hili ni jambo la msingi sana. Kazi yetu kubwa ni kumaintain ukuhani na ufalme. Sasa nitaanza kukuelezea hatua kwa hatua ili uelewe tunapozungumzia roho za maeneo tunamaanisha nini. Na nitakuwa nakupa mifano mingi sana ili uelewe, na Biblia imeandika vitu hivi. Haleluya. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unalo sasa hivi, hakikisha kwanza unalimiliki, weka wakfu eneo la biashara yako, eneo la huduma yako, eneo la mahali. Haleluya. Na sometimes hata wengine ndoa zao zimevunjwa kwa sababu walienda kwenye maeneo ambayo sio ya kwao rohoni. Amen. Adui akawa na uhalali hadi wa ndoa zao, akawa na uhalali wa watoto wao, akawafukuza, akaharibu ndoa kwa sababu walikuwa hawajamiliki lile eneo.